Mchambuzi kutoka Wasafi FM pamoja na kipindi cha Jana na Leo, ambaye ni mchambuzi mkongwe wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania. Kwa hivi sasa kidogo ameamua kuingia kwenye tasnia ya kufanya habari za hard news pamoja akichanganya na michezo kupitia kipindi cha Jana na Leo ambacho kinaruka Wasafi FM pamoja na Wasafi Media YouTube, ambako kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Edo Kumwembe aliweza kuzungumzia issue ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Akazungumza kwamba mchezaji huyu anakosewa sana na viongozi wa Simba. Ni kwa nini? Kwamba Clatous Chota Chama ndiyo mchezaji ambaye amebebeshwa mzigo mzima ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hivi sasa ukiangalia, huyo ndio mchezaji ambaye anatakiwa atengeneze nafasi za kufunga na pia ndio mchezaji ambaye anatakiwa afunge magoli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni kitu ambacho Edo Kumwembe anaona kama vile wamemkosea sana na wamembebesha mzigo mzito ambao kwa kuubeba peke yake hauwezi, kwa sababu kuna wachezaji wengine. Akatolea mfano kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ukizungumzia kuna wachezaji kama Max Nzengeli. Asipokuwepo Max Nzengeli, utaona ubora wa wachezaji wengine ambao wapo, wakina Aziz Ki watafanya majukumu hayo, kuna wachezaji wengine akina Pacome watafanya majukumu hayo, akina Augustine Okrah watafanya majukumu hayo na wachezaji wengine wengi. Lakini akasema Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yeye amebebeshwa mzigo wote wa kuhakikisha klabu ya Simba kwamba inaweza kufanya vizuri, na ni kitu ambacho ameona kama vile mchezaji huyu anaonewa na viongozi wa Simba kwenye tathmini ya usajili wao waliweza kukosea na kuacha kumbebesha mzigo peke yake mchezaji, na ndio maana Simba ikifanya vibaya mara nyingi mzigo lazima uangalie performance ya mchezaji Clatous Chota Chama. Kikubwa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana kama Home of Sport TZ na kupitia Instagram tunapatikana hivyo Home of Sport TZ, na mitandao mingine ya kijamii nayo yote tunaendelea kupatikana kupitia jina hilo hilo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.